Hii ni Simba TV, kipindi pekee chenye mambo motomoto yanayowahusu mabingwa wa Tanzania na wanarobo fainali wa ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Karibu katika safari hii ya dakika 30 kwa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi.
Kipa bora wa nchi Aishi.
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Hakika mambo ni mengi na muda ni mchache. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwepo na maneno maneno ya hapa na pale kutokana na matokeo ya kikosi, uhai wa benchi la ufundi pamoja na afya za wachezaji tegemeo. Licha kuwa bado inaongoza ligi, kitendo cha mnyama kupoteza mechi moja dhidi ya Mwadui uwanja wa CCM Kambarage pamoja na kutoa sare ya bila bila dhidi ya Tanzania Prisons uwanja wa Uhuru ni kama kumeibua wasiwasi hivi kwa baadhi ya wadau muhimu wa Simba wakiwemo mashabiki. Wasiwasi huu kaenda mbali zaidi baada ya Patrick Aussems kuondoka nchini na kikosi kumwachia msaidizi wake Dennis Kitambi, kila mtu akizungumza lake. Lakini ndani ya siku 4 tu tangu aondoke, Aussems alirejea nchini na asubuhi yake akajiunga katika kambi ya mazoezi ya kikosi iliyofanyika kwenye uwanja wa Uhuru.
I was in London talking with Tottenham Hotspur, but
Mazoezi ya jana hapa Shinyanga yalikuwa mazuri, lakini ajabu sana kwa sababu
they took Mourinho, so no chance.
Ni lazima maisha yaendelee. Patrick Aussems japo kwa uchache amegusia mpango endelevu wa maandalizi ya kikosi kuelekea katika mipango madhubuti ya kutaka kutetea ubingwa wa ligi.
Unfortunately, it was a lot of rain yesterday and
kiwanja hakikuwa kizuri, na pia hii ni saa 48 tu baada ya mechi, hivyo tulitakiwa kuwa na mazoezi ya kurejesha miili katika hali yake ya kawaida, mazoezi ya kutoka jasho vizuri na
so we need to adapt. We need to adapt.
Habari njema ni kuimarika kwa afya ya nahodha John Raphael Bocco ambaye anaendelea na mazoezi ya pamoja kikosini. Lakini habari za kuumiza kidogo ni majeraha ya beki bora wa Simba Erasto Edward Nyoni ambayo yatamweka nje kwa karibia wiki 2. Nyoni anasumbuliwa na maumivu ya paja aliyoyapata wakati wa mchezo wa kwanza wa kuisaka tiketi ya kucheza AFCON ya mwaka 2021, Tanzania ikishinda 2-1 dhidi ya Guinea ya Ikweta.
Ukizungumzia hali ya Erasto Nyoni, alipata majeraha wakati timu ya taifa inacheza na Equatorial Guinea, majeraha ya goti ambayo tumefanya vipimo na vipimo vimeonyesha ameumia kwa kiasi fulani. Kwa hiyo atakuwa nje ya uwanja kwa muda wa wiki 2 wakati tunampatia matibabu. Na kwa upande wa John Bocco nafikiri umemwona mazoezi ya leo, hali yake inazidi kuimarika. Kama tulivyosema hapo mwanzoni kwamba tusifanye haraka Bocco kurejea uwanjani. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda, tunavyompa muda, injury yake inazidi kupona. Kwa hiyo tutazidi kuangalia baada ya mechi hii ya Jumamosi, tuna muda wa kutosha. Kwa hiyo tutaangalia lile wazo letu la kumpeleka kwenye vipimo zaidi na kuhakikisha kwamba amepona kabisa. Nafikiri bado lipo na tutalifanyia kazi.
Bocco trained, but he's not able to play at all.
zaidi mazoezi ya kutabasamu vizuri.
But you know that he's coming
Unajua, mara zote tunapocheza ugenini tunakabiliana na mpinzani mwenye hamasa kubwa ya mchezo, kwa hiyo tunajua na hapa itakuwa vivyo hivyo Jumapili.
step by step, but it's not easy. So about Kagere, sorry, he has a special issue as well, but that's also private, but that's not our because he was injured for a long time.
Tangu tuje hapa tumekuwa tukifanya mazoezi kwenye kiwanja kisicho kizuri. Tunajua tutakutana na tatizo la uwanja pia, kwa hiyo.
And he came back, and I think it will be a very good thing for his confidence. So it's good.
Erasto Nyoni, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Hassan Dilunga, Miraji ya Thumani, Mzamiru Yassin, Meddie Kagere, Clatous Chota Chama na Sharaf Eldin Abdurrahmani Shiboub wamemaliza majukumu ya kimataifa kwenye timu zao za taifa, lakini bado Joela Bukuru, Mwana Hamisi Omari na wenzake warembo wa Simba Queens wanakitifua kwenye michuano ya CECAFA kwa wanawake. Bukuru na kikosi chake cha Burundi wameshindwa kutoboa, lakini Mwanahamisi na Kilimanjaro Queens wako mguu mmoja mbele kutetea ubingwa wa kombe hili kwa mara ya tatu mfululizo. Na mja asili huwa haachi asili, fundi wa kufumania nyavu hodari wa hat-trick anaendelea kufanya yake.
Aishi Manula unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Wiki hii Simba Sports Club imecheza mechi mbili za kujipima nguvu dhidi ya wanaligi wenza, timu ya KMC pamoja na JKT Tanzania. Kwa KMC hayakuwa matokeo ya kuridhisha kwa kuwa dakika 90 zilimalizika kwa kipigo cha mabao 2-1 kabla ya kushinda 1-0 mbele ya JKT Tanzania. Ushindi au kupoteza sio jambo la msingi hapa. Cha muhimu ni kukitazama kikosi na wachezaji ambao wamepewa nafasi wakati huu ambapo baadhi yao walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa na timu zao za taifa.
Mchezo kwa tulikuwa tunacheza friendly games hizi kwa ajili kuhakikisha kwamba tunawapa muda wale ambao hawajacheza regularly kwenye mechi za mchezo za ligi. Kwa hiyo kwa leo tumefanikiwa kupata ushindi, lakini pia tumeona kwamba kuna baadhi ya wachezaji na ambao wameonyesha kwamba kuna kitu ambacho tunaweza kupata kutoka kwao. So hicho nafikiri na yenyewe ni kijambo moja zuri ambao tunaweza kuondoka nalo kutoka kwenye mchezo huu wa leo.
Karibu tuangazie matukio mbalimbali kwenye mechi hizi mbili za kirafiki.
Haruna Shamte cheza tena kwa Wilker Henrique da Silva na Kahata Francis. Wilker amejaribu, Wilker Henrique Silva. Samba Pakarampa Chamazi, Tanzania. Ni kwa mara ya kwanza kabisa anaandika bao kwenye ardhi ya Tanzania. Huyu ni Wilker Henrique da Silva. Silva Silva kwenye nyavu nyeupe za Abdurrahman Mohamed. Tani nzuri sana, bull striker kwa mtindo wa mbali, akatuma kombora la masafa marefu. Wanajeshi wa jeshi la JKT Tanzania, ngoma ikawa ngumu na akashindwa. Dakika 6 tu zimetosha Simba kuandika bao kwenye kipindi hiki cha kwanza. What a strike!
Kasi ambayo alikuja nayo Kahata akaseti, namna ambavyo alijitengenezea kupiga nje ya 18 takriban mita kadhaa hivi. Unaona kabisa ubora ambao aliweza kufanya kwenye hili unyumbulifu wa kugusa moja, akasetiwa, akakutana nayo, akaachia fataki kwenye wakati mpira unapita ukamdeflect mlinzi wa kati, lakini unaona kabisa namna ambavyo jitihada za Wilker da Silva.
Mbele ametangulia Grayson Fraha wanaelekea lango la JKT Tanzania. Kapombe Shomari kwa Ajib, pasi nzuri sana Said Hamis Ndemla, kwa uzuri, sababu zikaenda ndivyo sivyo. Tyron Silva amefanikiwa kuzunguka eneo lile. Deogratius Kanda mwaga cross nzuri zani, Wilker alimkuta Mohamed Faki akiwa amejipanga vizuri wakati huu kumdhibiti. Chagua kona nzuri sana ndani, mlinda mlango Abdurrahman wa kwanza yeye amegeuka tena. Said Hamis Ndemla amejaribu, amefanikiwa Kahata kuunasa mpira. Said Hamis Ndemla amejaribu kwa Abdurrahman Mohamed, anacheza na bado wako ndani. Wilker Said Hamis Ndemla kwa Ibrahim Ajib, anampimia Abdurrahman na kichwa mtoto
Bahati mbaya baada ya kupoteza mpira, lakini unaona Said Hamis Ndemla anapiga shoot bila kutazama wapi wenzake wamefungua, na ilikuwa ni nafasi nzuri zaidi kwa Ibrahim Ajib.
wako wao. Ali Bilal naye anaigawa. Deogratius Kanda, Simba kwenye lango la JKT Tanzania, ngome imekuwa ngumu. Anwari Kilemile, Magulu, Najim wanachagua kupiga nje ya 18 JKT Tanzania, na wameshafanya majaribio takriban matatu hivi kwenye kipindi hiki cha pili, kwenye hizi dakika 11 tu za kipindi cha pili.
Kazi ngumu ya kupenya ukuta inakuwa ngumu, lakini ikitokea nafasi nje ya 18 inaonekana ndio malengo ya mwalimu kutaka kuona ni vipi uwezo wao wa kupiga upo.
Viungo hawa wawili, Ibrahim Ajib kwa kasi sana anaingia kutoka pembeni, ampitisha pasi kumkuta Deogratius Kanda. Simba wako kwenye eneo la hatari, na wa mwisho ni Rashid Juma, kataa Adilio na anaondosha JKT Tanzania kwa mara nyingine tena, wako salama.
Ambalo lilitakiwa ama ilihitajika akili zaidi ya nguvu, lakini yeye akachagua kutumia zaidi nguvu.
Rashid Juma ameweka kwenye njia ya Shomari Salum Kapombe. Tena Anwari Kilemile, Ibrahim Ajib ameunasa Deogratius Kanda. Anwari Kilemile kwa mara nyingine tena. Kadabra Ibrahim Ajib ameongopea Anwari Kilemile. Mohamed Rashid naye alikwenda kuingilia kati. Hadaa ambayo imefanywa na Ibrahim Ajib kwa Anwari Kilemile, almanusura lambe nyasi bandia. Endelea kumenywa kama kawaida. Haruna Shamte, Simba wanaondoka. Mo Rashid ingilia kati, Kahata Francis amefanikiwa kuunasa na Pambalelo anaweka foul kuelekezwa lango la JKT Tanzania, na kadi ya njano juu kwa Mohamed Rashid ambaye amekuwa akitumia nguvu sana kuhakikisha kwamba anamwonyesha mwalimu Abdullah Baresi yeye ni bora kiasi gani akiwa anastahili kwanza kwenye kikosi. Hii ni round inayokuja ya ligi kuu.
Yes, na kwa Mohamed Rashid unaona anajitoa sana.
Kwa upande wa Simba, Said Hamis Ndemla kwa Deogratius Kanda. Naam, zimekamilika dakika 90 mchezo wa kirafiki. Simba Sports Club ndio ambao wanaondoka na ushindi bao 1-0 likifungwa mapema dakika ya 6 ya mchezo na Wilker Henrique Silva. Mchezo rasmi wa kirafiki dhahiri mbele ya macho ya Watanzania wengi ambao walikuwa wakifuatilia matangazo haya moja kwa moja ndani ya Azam Sports 2, na wamefanikiwa kumshuhudia Wilker akiandika bao kwa mara ya kwanza.
Ni Simba Sports Club dhidi ya KMC, na bila shaka ndio sababu ya kucheza mchezo huu kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa na mbilinge mbilinge za michezo inayofuata ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na leo hii akipewa heshima ya kuvaa kitambaa cha unahodha, ikiashiria kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamehudumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kahata Kapombe mwaga maji ndani huku kwenda juu, Wilker umemtoka mlinda mlango, lakini amewahi bado na anaondosha. Terminator kwa Ibrahim Ajib Migomba, jaribu kupenyeza mpira moja mzuri, nafasi ile kwa Simba, jaza Majalo ndani huku. Mchezo wa Ismail Gambo, wanafanya shambulizi Simba sasa, amekiwa Wilker, amegeuka, jaribu kuitenga nzuri sana ile, weka ndani kule, anacheza mlinda mlango Dennis Richard maridadi sana kwenda kucheza kona, ameianza fupi. Kanda anadeshi moja, Ibrahim Ajib awekwa chini, mwamuzi anasema ni free kick. Jaribu kuweka ndani huko, cheza mlinda mlango kwa mara nyingine tena, uimara wa hali ya juu anaonyesha mlinda mlango Dennis Richard. Ibrahim Ajib, goal kick. Haya, ngoja tuone na Simba nao watafanya nini. Jaribu kuchanganya baskeli, Deogratias Kanda, kona. Ibrahim Ajib Migomba katika nafasi, anautenga mpira moja mzuri kwa Rashid Juma. Rashid Juma anajaribu kujaza ndani, Ibrahim Ajib kimekwenda nje kichwa chake kile. Wamepoteza umiliki wa mpira. Gerson Fraga ameudonyoa kwa Hamisi Saidi Ndemla, amekuja kucheza heko tena mlinda mlango Dennis Richard, bado Pombe amekamata mlinda mlango yule ni Ndemla kwa Gerson Fraga. Kahata sasa amepoteza. Abdul Hillary aye, taka kumjaribu mbali, anaweka kwa Francis Kahata Nyambura, ajaza mpira mmoja ndani huko, anataka kuruka acrobatic lakini mpira hujafika bado.
Ibrahim Ajib, nafasi ile lakini inakwenda nje. Mpira wa nahodha Said Hamis Juma Ndemla Tulanje na Abdallah Mfuko amekusha rusha haraka haraka Simba. Mwamuzi anafurika mkwaju wa penalty jioni kabisa. Gerson Fraga akishikilia koo na kukohoa juu, akiashiria kwamba ndiyo sehemu ambayo amechezewa ndivyo sivyo. Kiungo ki Brazil Gerson Fraga anaipatia Simba mkwaju wa penalty, akienda kupewa uangalizi, ikiwa ni dakika ya mwisho katika zile nne ambazo mwamuzi ameongeza.
Ilikuwa ni movement ambayo alikuwa anajaribu kuifanya Hassan Fraga.
Nafasi ya Ibrahim Ajib Migomba kuandika bao kwa Simba, na kama atafunga hii itakuwa ni mara ya pili anafunga katika mchezo wa kirafiki. Baada ya kufunga dhidi ya Bandari, atafanya hivyo dhidi ya KMC. Ibrahim Ajib wanapata na linakuwa ni bao la kufutia machozi Simba Sports Club. Walichokizuia kwa KMC ni kupata clean sheet, lakini ushindi ukienda Kinondoni. Patrick Aussems akijaribu kwenda kuongea jambo mbele ya kocha msaidizi wa KMC Ahmad Ali, na kwa mara ya kwanza KMC wanapata ushindi mbele ya Simba, lakini hii ikiwa ni katika mchezo wa mazoezi ama training session match.
Mimi watu wao wanapewa nafasi kwa Simba akicheza na kubali ile kishenzi. Hamna kama mtu nimkubali kabisa akipewa nafasi na anafanya vizuri. Saidi Ndemla, Miraji Asmani. Yaani ukinipa nafasi yao mimi watu wanafurahia mwanzo mwisho. Yaani watu wao katika Simba anafanya vizuri vibaya mno.
Simba imecheza michezo miwili, vipi unazungumziaje kiwango chao, kinalizisha au bado?
Kiwango cha Simba walichocheza michezo miwili hii kidogo tu walikuwa wameyumba kutokana na kuna vitu vidogo vidogo tu vya marekebisho vya ukocha. Wakifanyiwa hivyo hapo Simba inatisha vibaya mno.
Mimi kama mshabiki wa Simba, wale wachezaji wamepata nafasi na wameonyesha vitu kidogo. Bana. Kwa hiyo tunaomba haswa kocha huwa wapange pange wale, kwa sababu kama yule Wilka anavyomuona mimi yule sio mbaya sana kama watu wanavyozungumza, ni mzuri, isipokuwa hapati nafasi. Akipata nafasi atafanya vizuri. Kama mfano mwingine kama Said Ndemla. Said Ndemla ni mchezaji mzuri kwetu sisi, na yule Fraga na yule center half yule, si anaitwa nani sijui huyu Kenneth Juma, wote ni wazuri, wameonyesha kiwango, ili wapewe nafasi. Kufungwa na KMC ni bahati tu, ilikuwa wale wamepata nafasi wametumia, Simba wamepata nafasi wamekosa kuzitumia. Bana. Kwa hiyo KMC wameshinda ule mchezo, wamewini, wametuwini. Hatukatai wametuwini, lakini anyway mchezo unaokuja na wa ligi hawezi kutufunga, tutawafunga.
Kwa upande wangu mimi nikiacha katika upande wa shabiki, naliangalia sana kwa upande wa soka. Simba na kikosi kipana, tunashukuru hilo. Sasa kwenye kikosi kipana wachezaji wanakuwa ni wengi wa Simba ambao wamesajiliwa. Huwezi kuwapanga wote wachezaji wakacheza. Wale wachezaji ambao first 11 ambao sisi wapenda soka tunalijua hilo, tunawaona pia ni wachezaji wazuri wote na perform vizuri. Na hao waliokuja ambao wanachezesha kama Ndemla, anasomjua uwezo wake, lakini ajue kwamba kuna sehemu ambayo aliluzu, kuna enzio amepata nafasi. Kwa hiyo kipindi hichi anacheza, akaze acheze ili azidi kupewa nafasi. Kwa na watoa tahadhari Simba kwa sababu walipoteza katika mechi ambayo ndani ya ligi. Sasa na mechi za kirafiki wameshinda moja, wamepoteza moja. Kwa hiyo hili waliangalie sana Simba. Okay, tunaangalia kwamba Simba wachezaji wengi wako national team ambao Simba ambao watu tunaijua au wanaocheza tunaelewa kabisa ni wachezaji wa aina gani. Kwa hiyo hili naliongelea kwamba wapenda soka na Watanzania kwa ujumla, hili sio tatizo. Wanaojaribu chochote kitu unachokijaribu kina matatizo. Kwa hiyo Simba iko vizuri, tucheze mpira.
Kipa bora wa nchi Aishi
Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco!
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Wiki hii bodi ya wakurugenzi kampuni ya Simba Sports Club imeketi katika mwendelezo wa vikao vya pamoja na kufanya maamuzi muhimu kwa mustakabali wa klabu. Kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hii Swedi Mkwabi, bodi ya wakurugenzi kwenye kikao hicho pia ilimteua Mwina Saif Kaduguda Simba wa Yuda kuwa kaimu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Vile vile bodi ilimteua Salim Abdallah Muhene maarufu Salim Try Again kuwa makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Nadhani ni heshima kubwa kwangu na nawashukuru wajumbe wote wa bodi, hasa mwenyekiti wa bodi ndugu yetu Mohamed Dewji kwa kupropose jina langu kwa wajumbe, na wajumbe wakalikubali na kunipa wadhifa huu ambao kwa kweli ni mgumu na una changamoto nyingi, lakini hatuna budi kuwa na mwenyekiti wa klabu yetu, na nawaahidi wana Simba nitafanya kile kinachotakiwa ili kuhakikisha kwanza mabadiliko ya Simba Sports Club yanafanikiwa kulingana na malengo tuliyojiwekea, na vile vile nitawatumikia wanachama wa Simba na wadau wote wa Simba, mashabiki wa Simba, ili kuhakikisha tunatimiza lengo letu la Simba kuwapa furaha na vile vile kushinda vikombe ambavyo ni vikubwa katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla.
Usikose kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii at Simba Sports Club Tanzania kwa taarifa, ratiba, matukio pamoja na picha kali za kila wiki. Jumamosi ijayo nayo pia ni siku. Wacha tuishie hapa kwa juma hili. Asante kwa kuitazama Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima, no, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Simba, it's to die for.